Ofisi za Kings Music, K2 Vanilla, hawa wote bado ni wasanii hai wa Kings Music. Tumemfukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Njoo, tumefukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Hii hapa studio na ofisi ya Kings Music. Washeni taa. Huyu hapa ni secretary wa Kings Music. Huyu hapa tuna mwingine ni mshauri wa wasanii hasa katika kutumia madawa. Huyu anaepusha wasanii wasitumie madawa. Hii hapa studio za Kings Music. Umeona hapa nipo studio za Kings Music. Na hapa unaona yupo huyu msanii wa kike mpya ambaye anatarajiwa kuingia Kings Music, anafanya mazoezi saizi hapa. Anaimba oh, wote wene viranga. Hebu imba kidogo. Yupo anajifunza kuingiza sauti hapa. Huyu hapa tunamuingiza, tunamtoa kule, tunamleta kuwa mshauri wa wasanii katika masuala ya uwekezaji na matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili, tunamuingiza. Huyu hapa ni mfagiaji wa Kings Music. Hizi hapa picha za wasanii wetu wa Kings Music wote ziko hapa. K-Tuga, unamwona ndugu yangu hapo, cheki mfalme huyu hapa, tazama, Vanilla huyu hapo, ndugu yangu yupo.
Ukimtoa kwenye hiyo clip na mshtaki huyo mshamba.
Na wakumbusha tu ndugu zanguni, Kings haiwezi kufa. Na washa taa, nani anazima taa bwana? Tunaonekana hatuna umeme. Unajua taa iwashe, watu wasije kusema umeme hatuna, tulipime. Hapa Kings msanii akitaka kutoka hatoki bure. Yaani yoyote anataka kutoka Kings Music katika wasanii hao nilokuonyesha, lazima ulipe hela. Hatukuachi bure. BASATA tuna vibali na tunatambulika na BASATA. Kwa hiyo nikwambie Kings Music itakuwa pale. Tumefukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Na kwenye nafasi ya umeneja niko namuomba rais nichukue nafasi yangu. Kings Music for life. Nani kama Kings Music? Ushasikia msanii ameondoka? Ushasikia msanii ameongea anataka kuondoka? Hapa hawaondoki kwa sababu wanaishi vizuri. Wewe imagine kama mfagiaji anavaa raba hii. Mfagiaji yeye tunamlipa anavaa raba hii. Cheki raba, hebu geuze vizuri. Igeuze vizuri uione.
Wewe unaongea kama Kings, unaongea kama nani?
Wageuzie.
Unaongea kama nani Kings?
Mimi kama meneja naongea, wewe kama mfagiaji unaongea kama nani? Mimi kama meneja wa Kings Music, mnaongea kuhusu Kings Music imekufa, mtapigwa laana nzito sana, mtapukutika mmoja mmoja.
Makonde hakutoki tena.
Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala!
Makonde hakutoki tena.